Sadaka inanena, umeitoa kwa Mungu ama kwa miungu, inasema. Yesu anasema kwa habari ya wana wa Israeli, kwa habari ya kanisa, katika ulimwengu wa roho kuna watu wameuzwa na kuna watu wamejiuza kiroho na kiuchumi. Kwa wana wa Israeli miaka 400 walimilikiwa na Wamisri. Japo agano lilikuwepo, walijiondoa kwenye agano wao wenyewe. Baada ya sadaka ya Pasaka, tunaona wanafika Moabu, wanajichanganya tena, wakafa kwa sababu walikula vyakula vya kifo. Biblia inasema sehemu nyingine zile ni sadaka za wafu. Kwa nila ni kongwa. Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 10, nila ni kongwa. Lengo la nila ni kumbana mtu asiwe na maamuzi yake mwenyewe. Kwa mtu aliyebebeshwa nila hana maamuzi, bali yule aliyembebesha ndiye anayemwamulia. Farao aliamua juu ya wana wa Israeli. Unaweza ukawa na nafasi kwenye ndoa, umeolewa ni mke, lakini huna maamuzi juu ya ndoa yako kwa sababu ya nila. Unaweza ukawa na kazi ofisini, una kiti kikubwa, lakini secretary ana maamuzi kuliko wewe boss. Kuna watu wengi wameketishwa kwenye viti ambavyo vimewafunga wao kuwa wabeba mizigo. Unaweza ukawa umesoma, unastahili kuwa ngazi fulani, lakini kwa sababu ya nila unakuwa chini. Farao ndiye aliyeamua wana wa Israeli waishije Misri. Kwa mantiki hiyo, uchawi ni nila. Kuna watu waliorogwa wakabebeshwa mizigo ya wale waliowaroga. Ezekieli 13 mstari wa kwanza hadi wa 20. Wachawi wanaweza kumloga mtu wakambebesha mizigo. Uganga wa manuizo ni nila. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema Roho wa Mungu akaninua akanipeleka kwenye lango la mji, na kwenye lango la mji wa Dar es Salaam, lango la mji wa Mwanza, lango la mji wa Tabora, lango la mji wa Shinyanga, lango la mji wa Kagera, lango la mji wa familia ile, nikamuona Pelatia mwana wa Benaya akiwa na wenzake watano ambao wao wanatamka kiuganga, wanasema watu wanaoingia mjini, mji uwe sufuria, wao wakawe nyama. Kwa kila aliyeingia kwenye malango ya Yerusalemu aliingia na fedha, hakutoka na fedha. Kila aliyeingia kwenye malango ya Yerusalemu alikuja na utukufu, lakini hakutoka na utukufu. Kila aliyeingia kwenye malango ya Yerusalemu aliingia na afya, lakini hakutoka na afya. Kuna watu ambao maisha yenu yanaliwa kwa sababu mnalishwa. Akawafanya watu wabebe mizigo. Walikuwa na nguvu za kiroho, walikuwa na vipawa, badala ya kuwa moto, wakiingia kwenye lile kanisa la Yerusalemu, nguvu na vipawa na karama vinakufa. Ndio maana tunaomba moto wa Bwana uwe kwenye malango ya kanisa letu. Kila anayeingia akutane na moto, aendelee kuwa moto. Kuna ibada nyingine unaenda unakufa kwa sababu kwenye mlango kuna Pelatia mwana wa Benaya, wao wanawasha moto mgeni. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, moto mgeni kwenye malango waliwasha makuhani, moto ambao Mungu hakuuagiza wakauweka mlangoni. Kila aliyeingia na karama akafa, kila aliyeingia na kipawa akafa, kila aliyeingia na uchumi akafa. Tunakataa kwenye malango yetu tutakutana na moto wa Bwana. Wakina Pelatia mwana wa Benaya wakawabebesha wana wa Israeli mizigo. Unakuwa na mtaji, unaingia kwenye mji fulani kufanya biashara, wanakuambia umeona wazee, wewe unasema wazee gani? Na huku una mzee. Unakataa kubebeshwa mzigo wa wazee, wanakubebesha kwa nguvu. Bwana anamtuma Ezekieli, anasema nenda Yerusalemu, kwenye malango kuna watu wamebebeshwa mizigo. Mmoja wao, kiongozi wao, anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Jumla ya watu waliokuwa na roga kwenye mlango ni 25. Ndio maana kanisa lazima tuombe, na tunaomba kuhakikisha kwamba wakina Pelatia mwana wa Benaya hawakai kwenye malango ya kanisa letu, hawakai kwenye malango ya ndoa zetu, hawakai kwenye malango ya watoto wetu. Tunaweka moto kwenye malango, akikatisha mchawi akutane na moto wa Bwana. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu kwa Yesu.